Bwana, tunamuona Chama bwana, jana ameiokoa timu bwana. Goli moja, pointi tatu muhimu. Hebu tumzungumzie Chama kidogo kwenye mchezo wa jana.
Chama, yani kwa kusema kweli, Chama kama Chama yule pale tusitake kupepesa macho, yule pale mpaka sasa hivi hiyo ndio muhimili wa Simba pale.
Ndio. Ndio.
Umeona wote wachezaji wazuri, lakini Chama pale kidogo ndio muhimili wa Simba, sababu Chama kwanza amekaa Simba pale muda mrefu.
Ndio.
Umeona? Alafu Chama ujue kuna mchezaji unaweza ukacheza kwa uwezo wako alafu unaocheza kwa uwezo wa kujiongeza. Sasa Chama waga anacheza kwa mfumo wa kocha alafu naye anajiongeza, anatumia taaluma yake ya kujiongeza. Ndio maana Chama katika mechi hizi mbili ya Mwanza katuokoa, ya pale jana pia napo JKT katuokoa. Tunamshukuru kwa hilo bwana Chama.
Simba anapata ushindi wa goli moja, alama tatu muhimu. Anakwenda kupunguza gap dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Kwa mpaka hivi sasa kikosi kinapoelekea, mchezo wa jana ulikuwa vipi na mabadiliko gani ambayo mwalimu Benchika amefanikiwa kuyafanya kwenye kikosi cha Simba?
Kwa kweli mabadiliko yanaonekanika, sababu kila mechi unaona jinsi gani Simba wanavyocheza. Umeona kwa mfano kama ile mechi ya Azamu wamepambana, wamecheza. Mechi ya jana na JKT tumepambana, tumecheza, tumepata pointi 3. Kwa kweli nashukuru hatujapoteza mechi, tumeshinda hizo 3, tumesuluhu mechi moja na Azamu, tunashukuru.
Mchezo unaofuata dhidi ya Mtibwa Sugar. Kuelekea kwenye mchezo huo, mashabiki wa Simba mna imani kwamba ushindi ni upo tena mkubwa?
Huko kidogo nadhani na Mtibwa inakuwa raundi ya pili. Unajua na siku zote raundi ya pili mechi zinakuwaga ngumu. Umeona bwana, huyo Mtibwa ndiye tunayesema kwamba tunamdharau. Huenda akatukazia, akatufunga au tukasuluhu. Kwa hiyo kwa jinsi ninavyomjua mwalimu wetu yule pale Benchika, na kutokana na sasa hivi pointi 3, kila pointi 3 kwetu ni umuhimu. Tutapambana, hatutomdharau Mtibwa, tutakwenda pale kwa nguvu zote za kucheza kama nacheza na timu nyingine, kama na Azam, kama na Yanga, kama na KMC, kama na Mwiya. Hatuwezi tukasema kwamba Mtibwa yuko chini twende pale kwa kumdharau, hapana. Unajua kuna ule usemi daktari kafa mgonjwa akabakia. Huenda daktari akafa mgonjwa Mtibwa akabakia. Kwa hiyo Simba inakwenda kucheza mpira na kutafuta pointi 3, tunakwenda na nguvu zote. Hatuwezi tukaidharau Mtibwa.
Naam, baada ya kutoka na Mtibwa mnaelekea sasa kucheza dhidi ya ASEC Mimosas. Ni mchezo wa klabu bingwa. Naam, na jana tumeona kwamba Mwarabu yule ameonyesha kiwango kikubwa kidogo. Sasa hapa kuna maneno kidogo kuelekea kwenye mchezo huo, Mwarabu Manula, Mwarabu Manula. Kwako wewe Dokta, lipo vipi? Anakaa Mwarabu au anakaa Aishi Manula?
Mimi kwa upande katika vilabu vya ligi kuu Tanzania bara, Simba sisi tuna utitiri sana wa makipa.
Ndio.
Umeona, alafu sisi Simba kuwa na makipa bora toka enzi hizo, toka akina Makenzi Ramadhani, kuna akina Mohamed Mwambeja, kuna akina Juma Kaseja.
Ndio.
Kwa hiyo sisi kwa shida ya kipa, mimi pale hata ampange Alisalimu, ampange Hussein Abeli, ampange Manula, mimi kwa upande wa kipa sina shida, kipa atakayepanga mimi nitamwamini. Sababu siwezi utakaposema kwamba fulani na wengine utawadharau kwa kuwajumlisha kwa wote ni wachezaji wa Simba, basi magolikipa wote ni wazuri. Sababu utasema Mwarabu ni bora na Manula naye huwezi ukamsifia, lazima wote wasifie wote.
Lakini tunaangalia kwenye mtu aliyokuwa kwenye form kipindi hicho.
Kwa sasa hivi kidogo kwa kusema ukweli, yani kwa magolikipa akikaa Manula sawa, akikaa Mwarabu sawa.
Ndio.
Umeona katika hiyo mechi ya ASEC akikaa Manula sawa, akikaa Mwarabu sawa. Umeona sababu kila mchezo una fomu yake. Unaweza kukuta kwenye mchezo wa ASEC ukawa hivi, sababu mchezo tunakuja kucheza sio useme kwamba mchezo kama tulivyocheza na JKT. Hiyo hayo ni mashindano mengine, sio kama ligi. Sababu kwenye ligi hapa tunajua na JKT wanatuelewa ni Watanzania, na sisi tunaelewa kwamba JKT wanatuelewa kwamba Simba ni Watanzania. Sasa hiyo mechi inayokwenda huko ni kutafuta matokeo. Sasa hiyo ni mechi ni ya kimataifa. Kwa hiyo nenda kupambana. Kwa hiyo kocha mwenyewe ndio ataangalia ampange golikipa gani. Kocha mwenyewe kwa kuwa ndio mwalimu ndio atajua kwamba ampange golikipa gani atakaye kwenda na mfumo wake kwenye hiyo mechi na ASEC Mimosas.
Sawa, kwenye kumbukumbu zangu hapa nakumbuka kama sikosei, mchezo wa awali nyumbani huko mmesuluhu 1-1. Mnaelekea sasa ugenini sasa. Unatamani siku hiyo mwalimu Benchika aingie na formation ipi ama aingie na mbinu zipi?
Yule Benchika ni kocha bora. Yule ni kocha bora. Yaani unajua mwalimu wote aliyokuwa bora hawezi akachagua shule kwamba hapa nifundishe hivi, hapa nifundishe hivi. Yeye mwenyewe ndio atakayejua kwamba hapa nitumie mfumo gani, sababu yule kocha ni kocha bora. Ujue katika makocha bora wa Afrika huwezi kutomtaja Benchika. Yule ni kocha bora, kwa hiyo atajua kwamba atumie mfumo gani yani. Ili yeye anachotaka nini ni kupata pointi 3 na kusonga mbele.